Na taarifa zetu, Rais Uhuru Kenyatta amezindua chombo cha maji kitakachopiga doria pwani ya Kenya kulinda usalama wa baharini. Chombo hicho MV Doria kinasimamiwa na wanajeshi wa maji maalum ambao walipokea mafunzo ya kupambana na matatizo mbalimbali ambayo yanashuhudiwa katika pwani ya Kenya. Maafisa wa pwani ya Kenya pia watalinda rasilimali za Kenya zilizopo katika Bahari Hindi, hali ambayo itaimarisha usalama na pia maslahi ya wavuvi wa Kenya na kuzalisha nafasi za ajira katika sekta hiyo.
We will not negotiate on our territorial integrity. Officers led by all the PSs from respect that all this has been done. I want to find.
Tunataka kuona ni kwa njia gani tutaweza kurudisha uvuvi na mambo ambayo inahusu Bahari Hindi hii pamoja na ziwa zetu mbalimbali, Victoria, Turkana na kwingine, iwe rasilimali ambaye itatusaidia kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wamepata kazi na pia kulete utajiri kwa taifa letu la Kenya. I hereby direct the Department of Fisheries as well as the National Land Commission to use the full force of law to ensure that all gazetted fish landing sites at the coast, in Lake Victoria, in Lake Turkana, and indeed in any other lake or rivers are recovered and secured by the end of the first quarter of 2019. Na wengine mjue sisi hatutawaomba sasa, nyinyi murudishe mali ya wenyewe iende kufanya kazi ile ambayo ilikuwa inastahili kufanya.